Bwana mtazamaji wa Arena TV, tumekutana na wadau hapa, mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini watu maarufu kabisa, na kubwa ni mchezo uliomalizika hivi punde, Yanga wakitakata katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Maafande. Naweza kusema polisi wamepiga gwaridi la heshima la ubingwa mbele ya wananchi. Jina lako nani? Tuanzie kwenye mchezo wa leo.
Mimi naitwa Sudi Kasim alimaarufu Big Respect. Mchezo wa leo kwa kweli tumeshinda, tumecheza soka, lakini wanayanga wote hawana furaha. Furaha yetu leo ilikuwa Mayele ateteme. Kwa hiyo kwa kweli wamemkaba kwa hali ya juu, lakini soka umeliona kama kawaida yetu sisi tulikuwa tunajua ni ushindi, lakini wananchi furaha haijakuwa kama ile tuliokusudia. Mayele hajatetema leo. Kwa hiyo ni lakini soka ilikuwa zuri, watu tumepata burudani ya hali ya juu kama unavyoona wananchi wametakata. Ushindi ni kawaida yetu, hatuna tabu sisi.
Bwana, usafiri si uko huku? Huku tunatembea, maana mazingira haya sio rafiki sana. Nataka lakini uniambie kitu kwamba ndoto bado iko hai ya Yanga kuchukua ubingwa bila kupoteza hata mchezo mmoja. Ubingwa tayari, lakini sasa hivi Yanga wanatafuta ile heshima ya kuchukua ubingwa pasina kupoteza mchezo hata mmoja. Unaionaje hii ndoto ya kuchukua ubingwa bila kupoteza?
Ndoto hii bado ipo na inaonekana kama unavyoona sisi hatuna mpinzani. Timu za Tanzania hatuna mpinzani. Sisi ni kuchapa juu ya kuchapa. Lakini lengo tunataka kila promotion itakayotoka Yanga ichukue. Tunataka tuchukue kiato, tunataka tuchukue mchezaji bora, tunataka tuchukue kipa bora, tunataka timu, yani zile zawadi zote wananchi wazichukue, ndio target yetu. Lakini sisi swala la ubingwa tuishasahau, swala kwamba tunamaliza ligi hatufungwi tuishasahau. Sisi tunataka yale mengine tubebe yote yale, ndio kiu chetu kikubwa sisi wanayanga.
Huku tunaenda. Kuna mchezo unaofuata Arusha tarehe 2 mwezi wa 7. Bwana nimeomba panatosha hapa. Tarehe 2 mwezi wa 7 fainali ya kombe la FA sasa katika jiji la Royal Tour, anaamsha jiji la Arusha. Coastal watang'atana macho kwa macho na mabingwa mara 28. Wewe ni mwananchi, mwana Yanga kindakindaki. Unaona nini tarehe 2 pale mwezi wa 7 katika jiji la Arusha?
Mimi naona kinachosubiriwa hapa ni muda tu. Coast walikuwa zamani, lakini sio kwa Yanga hii. Yanga hii nimekuambia haina mpinzani kwa nchi hii, labda ikitoka nje, lakini kwa nchi hii hakuna. Sisi tumejipanga, tuko vizuri. Nafikiri kikosi unakiona, tuna vikosi zaidi ya vitatu. Tunaweza kuchezesha cha kwanza tukashinda, tukacheza cha pili tukashinda, na cha tatu kama unavyoona leo. Wachezaji wengi leo hawakucheza, lakini soko umeiona iko pale pale, na hii ndio Yanga. Hii ndio Yanga na hii ndio wananchi. Kwa hiyo watarajie tu kipigo kiko pale pale Coastal Union. Kipigo kiko pale pale, hakuna namna. Wenyewe wanachofanya ni kupunguza idadi ya magoli, lakini kipigo kiko pale pale.
Usajili tetesi kubwa saizi ni Aziz Ki, Bernard Morrison, wanasema Simon Msuva ni wananchi inasemekana mpaka sasa. Ukitizama Yanga ilivyo na ubora umeuzungumza wote, mashindano ya kimataifa na hizi tetesi za usajili, kwako naiona Yanga wapi kwenye medani za kimataifa kutokana na usajili ambao unaendelea kwenye klabu ya Yanga?
Sisi lengo ni kuchukua ubingwa East Africa, ndio lengo la wananchi, na tunasajili, wala usiwe na pressure. Subiri muda ukifika utaona vitu vinateremka. Sisi hatubahatishi. Sisi tukitaji mchezaji yoyote yule wa sehemu yoyote ile tunashusha. Nia tunayo, uwezo tunao. Kwa hiyo hatuna shaka kwenye hilo. Sasa hivi Yanga wachezaji wanataka kuja kuchezea Yanga. Ndio maana yake, haitaji elimu ya chuo kikuu. Wachezaji akiwa Simba akiwa wapi raha yake achezee Yanga, da Yanga African. Jamani, uongo kweli? Maana yake hiyo. Haina namna hiyo. Sijui umeelewa bwana.
Furaha ipo Yanga.
Yani hakuna namna. Ukitaka ufurahi nchi hii, wewe kaa Yanga tu. Ukikaa timu zingine sijui makoro nini, utakufa na pressure bure. Utapata ugonjwa wa kisukari bure, lakini ukitaka furaha, urelax, uenjoy, kaa da Yanga African. Hilo haliepukiki.
Hebu tufungulie waone kwanza. Hebu ifungue kitaulo.
Si umeona hii? Hii hapa.
Kitaulo cha wananchi, kitaulo cha wananchi.
Ndio maana yake hii, geuze, geuze.
Geuza vizuri isomeke. Iweke vizuri isomeke.
Hii hapa. Umeona mzee?
Igeuze bana, igeuze.
Bwana, taulo la ubingwa hilo.
Huyu ni bingwa.
Ngoja lionekane.
Bingwa nchi.
Ngoja kwanza ionekane.
Gharama ya hii, gharama yake, nisikilize vizuri.
Umeona?
Kamera.
Gharama ya hii kama huna 450,000 hujanunua hii.
Ndio maana yake.
Yaani nyumba Chanika huna kama una kitu kama hiyo.
Ngoja kwanza. Mzee, big respect huyu hapa. Bwana, kitaulo hichi cha wananchi ubingwa mwaka imezaliwa mwaka 1090.
965.
965.
Wape ujumbe kutokana na hichi kitaulo.
Mimi nasema hivi, wataisoma namba. Huyu ndio mwananchi. Hanaga kazi chafu. Wasubiri tarehe 2 Arusha.
Daima mbele nyuma mwiko.
Ajifunike tondo.
Daima mbele nyuma mwiko.
Daima mbele nyuma mwiko.